Naitwa Buliba Magambo, katibu mkuu wa Jumuiya ya Wanafunzi na Vijana wa Kiislamu Tanzania, inafahamika kama Tamsya kwa ngazi ya taifa. Tamsya kwa ngazi ya taifa tumeshirikiana na taasisi ya Rehema Wakfu katika kuandaa hii Iftari Talk. Tuwa tuna lengo la kuwaunganisha wanafunzi wa vyuo vya kati na vyuo vikuu jijini Dar es Salaam kwa lengo la kubadilisha nao mawazo. Na ukiangalia Tamsya, lengo letu kuu ni kuwaunganisha wanafunzi na vijana wa Kiislamu Tanzania katika kupambana na ujinga, maradhi, umaskini na mmomonyoko wa maadili. Sasa kama vijana wetu kuanzia ngazi ya chekechea mpaka vyuo vikuu, kwa ngazi ya vyuo vikuu kwa leo tumeamua kuwaunganisha hao wanafunzi kwa lengo la kuwaeleza ni vitu gani wavifanye wawapo chuoni na baada ya vyuo wakimaliza masomo ni vipi wavifanye. Kwa lengo tunawaandaa hawa kimalezi waje kuhudumia jamii yetu ya Kitanzania katika nyanja mbalimbali, hali ya kuwa ni watu, ni vijana wenye kujitambua na ambao wana uadilifu. Pindi wanapokuwa na uadilifu, jamii itanufaika nao katika zile elimu ambazo wanazipata kwa sasa vyuoni. Kwa hiyo tunashukuru sana, zaidi ya wanafunzi 500 wameweza kufika leo na wawakilishi wa taasisi mbalimbali za kijamii na za kidini wamefika leo, na tumejifunza vitu vingi. Mada mbalimbali zimewasilishwa ikiwemo career counseling and guidance, ushauri nasaha wa kitaaluma, ambapo tunaamini kwa haya walioyapata ni chachu ya wao pindi wanaporudi vyuoni wakasoma hali ya kuwa wanatambua kile wanachosoma. Kwa hiyo hilo ndio kwa lengo kubwa. Kwanza ni kuunganisha, kwa sababu Tamsya tunatengeneza moyo wa udugu. Kwa hiyo leo tumetengeneza moyo wa udugu. Kitendo cha kuwaunganisha wanafunzi wa vyuo na vyuo vya kati, vyuo vikuu na vyuo vya kati kimeufanya wao kwanza kufahamiana. Kesho kesho kutwa watakuwa ni kutengeneza network nzuri na wakaweza kufanya mambo makubwa kuanzia leo. Kwa hiyo tunashukuru sana na asanteni. Hii ni mara ya tatu. Kuanzia mwaka 2020 tuliandaa hiki kwa kushirikiana na taasisi ya IDA, lakini mwaka jana pia tumefanya hivyo kushirikiana na taasisi ya IDA, na mwaka huu ndo tumeshirikiana na Rehema Wakfu. Kwa hiyo tunaamini itakuwa ni program endelevu na italeta manufaa makubwa kwa wanajumuiya wetu. Kama nilivyosema, tunajivunia mambo mengi na kubwa zaidi tumesema ni kuwaunganisha wanafunzi na vijana. Sasa kitendo cha kuwaita wanafunzi kutoka vyuo vyote na wakaja hapa, ile ni manufaa, mafanikio makubwa sana. Kwanza umewaunganisha, manake una nguvu ya kuwaita na wakaitika. Kwa hicho ndo tunachojivunia kwamba program tuliyoanzisha kuanzia mwaka 2020 mpaka sasa hivi inazidi kukua. Manake tulivyoanza 2020 ni tofauti na sasa hivi. Kwa kile kitendo tunajikuta kwamba kumbe bado tuko kwenye malengo yetu kama Tamsya ya kuwaunganisha wanafunzi na vijana wa Kiislamu. Kwa hiyo hayo ni manufaa na ndio ambacho tunajivunia kwa ukubwa zaidi. Dodoma tunayo project na tunazo hekari takriban 7. Na kubwa zaidi tulichofanikiwa, tumefanikiwa mambo makuu matatu. Kwanza, ile ardhi ilikuwa na mgogoro, ule mgogoro tumeutatua, sasa hivi hakuna mgogoro. Lakini cha pili, tumelipa milioni 14 katika kuipata hati miliki halali ya serikali. Lakini cha tatu, tumeshapata ramani pale, ramani ya pale tutajenga shule, ndo lengo kubwa la kujenga shule. Na baada ya kupata ramani, na sasa hivi tunapambania kibali cha ujenzi ambapo tuko hatua za mwisho ili mradi uweze kuanza. Na kwa uzuri zaidi, kwa huu mradi wa Dodoma, tunachokifanya mwaka huu, mkutano mkuu tunataraji ufanyike Dodoma. Maana yake sisi Tamsya huwa tuna taratibu ya kila mwaka kufanya mkutano mkuu. Sasa katika mkutano mkuu wa mwaka huu 2022 tunataraji tufanye Dodoma, na katika kitu ambacho tunataraji tumwalike Mheshimiwa Rais Samia Suluhu kwa ajili ya kuja kuweka jiwe la msingi la mradi wetu huu wa Dodoma. Kwa hiyo hiyo ndio hatua tuko nayo, na tunaamini mwakani huenda tukaanza hatua ya kwanza ya ujenzi.
Jina langu naitwa Idi Hanzuruni Idi, ni mwanafunzi wa udaktari katika chuo cha St. Joseph pale Santa Maria. Na katika hafla hizi kina kwanza ni kinatupa nafasi kama vijana kukutana, sisi vijana ambao tupo katika vyuo mbalimbali, lakini ndani ya sisi kukutana kwetu inakuwa ni nafasi mojawapo ya kushare kama ni vitu vya elimu mbalimbali. Mfano kama leo ukiangalia elimu zilizotolewa, namna ya career counseling zinazotolewa, namna ya kuhifadhi muda, namna ya kujihifadhi sisi wenyewe kutokana na kule tunakoelekea. Na kila siku tunavyoziona, kila siku tunapokuja tunakuja na mada mpya ambazo mada hizo zinatupa nafasi ya sisi kufunguka kimawazo, kwa sababu hatujui kesho yetu Mwenyezi Mungu atatujalia tutakuwa wapi, lakini kupitia hizi unaweza ukajipredictia mwenyewe maisha kwamba mimi baadaye labda nitafikia sehemu hii insha Allah kwa rehema za Mwenyezi Mungu. Elimu tofauti tofauti. Mfano ya kwanza kabisa nilikuja tuliongelea masuala ya hitilafu katika Uislamu.
Hitilafu, namna ya sio tu kwa sababu hatuwezi kuziepuka, lakini namna ya kuziendea kuyafanya mambo yaende vizuri hizo hitilafu. Kipindi cha pili tukasoma masuala ya sisi vijana, masuala ya kibiashara, pia hata tukapewa masomo mbalimbali kuhusiana na masuala mazima ya ndoa na familia na masuala mazima ya, haswa hayo ndoa na familia. Pia ndani yake tumepewa masuala mazima ya financial management, namna gani tunaweza tukatunza zile pesa ama tuseme tu pesa ama fedha mbalimbali tunazozipata. Nakumbuka ya pili ndio tulikuwa hiyo. Hii ya tatu tumefika hapa, naona leo tumefunzwa namna gani suala la kutunza muda, unaona limerudiwa ni mara ya pili, lakini suala zima la tumejifunza namna ametufundisha sisi kuwa watu creative, kila siku tujitengenezee, yani tunachokisoma tukibadilishe katika maisha ya kawaida, kutoka kwenye suala zima la kimaandishi katika vitabu kuja moja kwa moja katika suala zima la kunufaisha jamii, yani katika vitendo. Suala lingine la tatu leo tumesoma ni suala zima ambalo linaelezea masuala mazima ya career counseling, ambako tumeona na tunahitajika vitu gani tuwe navyo, kuwa na confidence, kuwa na ile kuwa competence katika sehemu unayotaka kuifanyia kazi, kuwa na knowledge, tofauti tunakuwa na knowledge, kuwa na zile sifa ambazo zinahitajika katika hiyo sehemu ambayo unahitaji kuajiriwa. Kwa hiyo unajijenga mwenyewe mapema kabla ya wakati ule haujakuendea, kwamba unafika kipindi unahitaji kuajiriwa, lakini sifa zako hazikuonyeshi kwamba wewe unahitajika katika kuajiriwa.
Jina lako mara pili?
Jina langu Idi Hanzuruni Idi.
Naitwa Amina, nasoma CBE. Kusema la ukweli, nimejifunza vitu vingi katika hii association hapa. Kwa sababu tumekutana na watu mbalimbali ambao sikutarajia kama tutakutana nao, na pia kutokana na vitu vingi ambavyo tumevipata hapa katika hii association kama vyakula. Kwa kweli nimefurahi na nimeburudika na nashukuru Allah imeisha salama. Nilifurahisha sana sana kutokana na waliposema kwamba kuna fursa za kusoma nje labda, na pia kuna elimu mbalimbali ambazo